Bima Pub, urahisi wa maisha.
Umedumisha amani, Mheshimiwa Rais, upendo, mshikamano miongoni mwa Watanzania wote kwa kukuza diplomasia ya uchumi, kukuza uhuru wa kuongea, demokrasia ya vyama vya siasa kupitia ile falsafa yako ya R4. Ninakuomba endelea nayo, shikilia hiyo. Napongeza sana falsafa yako ya kujenga uchumi, uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Kanisa la KKKT tulipotoa waraka wakati ule tukapata shida kweli kweli. Moja ya mambo tuliyozungumza ni umuhimu wa sekta binafsi. Mheshimiwa, mimi nimefarijika sana na niseme kwa kweli walio wengi kwa hii sasa nia yako, falsafa hii ya kujenga uchumi unaotegemea sekta binafsi ili kukuza ajira na kipato cha kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema kuwa serikali ijielekeze tu kufanya majukumu yasiyoweza kutekelezwa na sekta binafsi na hivyo kuacha maeneo yanayoweza kutekelezwa na sekta binafsi yafanywe na sekta binafsi ili kuipa nafasi serikali kutoa huduma bora. Mheshimiwa Rais, naomba maelekezo yako haya, na haya unajua yanajikita katika ile private public partnership, yaeleweke kwa viongozi wengine wote serikalini. Nasema hivyo kwa sababu wako wanaona kwamba sekta binafsi na hata sisi taasisi za dini tunawekwa huko eti ni kama mshindani wa serikali, yaani ni kama adui. Mimi naona ni kama sisi tuhesabike kama wadau katika kuleta maendeleo na wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tukipuuza hilo, tusipoheshimu hilo na kuiwekea mipango mizuri, Mheshimiwa Rais, yaani kwa uchumi tutazidi kudumaa tu, wala hatutapiga hatua. Tumeona falsafa yako hii imeleta matunda makubwa na ya mfano tangu taasisi za dini zilipojenga shule kama ilivyoelezea na kadhalika. Asante kwa kuwa umetusikia kwa ajili ya usikivu wako na ukarimu wako. Tukiwa na masuala yanayohusu taasisi hizi za kutolea huduma za jamii, tumekuendea wewe au tumepitia mawaziri wako, na Mheshimiwa Rais umetusikiliza na umetoa ufumbuzi. Kwa hili nasema na kushukuru. Nakumbuka sana Mheshimiwa Rais kwamba makanisa yote kwa umoja wetu tulikuomba utuangalie kwa jicho la huruma kuhusu masuala ya madeni na urasimu katika kushughulikia misaada ya makanisa inayotolewa na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, ulimtuma waziri wako wa fedha Mwigulu, naona yuko hapa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Tunashukuru jambo hilo Mheshimiwa Rais lilipata ufumbuzi. Wako TRA bado wachache.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 748 400 400, yaani 0748 400 400.